Nataka tuyazungumzie yale matukio yanayomhusu refari, lakini kuna hili la eneo la ulinzi la katikati la Dar es Salaam Young Africans limeonekana likipigiwa kelele kwamba siku hizi panavuja sana pale eneo la katikati. Pengine pacha bora ambayo Mwalimu Nabi awe anaingia nayo katika mashindano ya kimataifa ni ya Nondo na Dickson, Dickson na Bangala, Bangala na Nondo, kwa sababu jana tumeona pameonekana pakivuja sana, wamefanya sana makosa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, licha ya kwamba baada ya mchezo kwenye press mwalimu amemtetea kwamba makosa yamefanywa na timu na sio mchezaji mmoja. Tulizungumzia eneo la kati kwa sababu limekuwa likizungumzwa sana kipindi cha karibuni.
Mimi nadhani ni mimi always naona ni wimbo ambao watu wameamua kuimba kuhusu Mwamnyeto. Mimi siamini kama ni beki mbovu sana kama ambavyo watu wanamzungumza. Always mabeki wanakuwa wazuri pindi ambapo katikati ya kiwanja majukumu yanafanyika. Ikiwa kila wakati mshambuliaji anakuja kumface defender one on one, always utaona makosa ya defender.
Yanga wanahitaji kiungo wa aina gani sasa ili kidogo defense line yao iwe imara zaidi?
Yaani wakati anacheza Bangala sehemu ya kiungo, defense ilikuwa inaonekana iko imara. Ni kwa sababu Bangala alikuwa na uwezo wa kupokonya mipira, lakini pia kuzuia wachezaji wa viungo wa timu pinzani wasiwe na nafasi nzuri ya kuweza kuona nyuma ya defenders wa Yanga kuna nini. Kwa tofauti na sasa hivi ambavyo viungo wa Yanga wanakaba nafasi, kwa hiyo wanatoa ile vision kwa timu pinzani ya kuweza kujua wapi wanaweza kuweka mpira wenye madhara na timu kuweza kunini. Kwa hivyo sehemu ya kiungo inaweza kulaumiwa, ya ulinzi inaweza kulaumiwa, I mean kwamba inafanya makosa mengi, lakini hayo makosa ni kwa sababu sasa hivi wanafikiwa na mipira mingi. Yaani mipira mingi inawafikia tofauti na ilivyokuwa mwanzo, wanaokoa mipira michache na wanaonekana wako imara. Ni kama goalkeeper ambaye always anashambuliwa, ataonekana anafanya makosa na anafungwa magoli mepesi zaidi.